Nami niungane na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa kitaifa kutoa pole nyingi sana za msiba wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye sote Watanzania tunafahamu kwa kweli Mheshimiwa Lowassa ni mmoja ya viongozi ambao walifanya kazi kubwa sana katika nchi yetu. Alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na majukumu mengine mbalimbali ya uwaziri ndani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ameyafanya. Na ni jambo kubwa ambalo mimi binafsi namkumbuka sana Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ni uthubutu wa kufanya maamuzi anakusimamia jambo ambalo analiamini. Sisi sote tunafahamu historia ya kutumia maji ya Ziwa Victoria. Wenzetu wa nchi ya Egypt walikuwa wana msimamo wao na kimsingi kulikuwa kuna makubaliano fulani kwamba maji ya Ziwa Victoria ili yatumike basi tunahitaji kuwa na makubaliano rasmi la negotiation na mambo kama hayo. Lakini Mheshimiwa Ngoyai baada ya kuona tunaishi katika eneo ambalo linapakana na Ziwa Victoria, wananchi wengi hawana maji, wanaishi na maji lakini hawana maji, akathubutu kufanya maamuzi kushawishi, lakini kufanya maamuzi kwamba maji ya Ziwa Victoria yaanze kutumika kwa manufaa ya Watanzania pia. Kwa hiyo ni maamuzi yenye tija, maamuzi magumu yenye uthubutu ambayo Mheshimiwa Lowassa aliweza kuyafanya. Kwa hiyo tunamkumbuka katika mambo mengi, lakini moja kubwa katika hilo, lakini mambo mengine mengi ambayo aliyafanya, usimamizi wa sekta ya elimu. Akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo utaratibu wa shule za sekondari za kata ulipoanza kwa kata zote katika nchi yetu. Ilikuwa ni jambo gumu ambalo Watanzania wengi hawakuamini kama inaweza likaleta tija, na wapo Watanzania ambao walikuwa wanabeza, lakini Mheshimiwa Lowassa kwa kama mtendaji mkuu wa serikali, msaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Rais, alisimamia kidete swala hilo na tukajenga shule nyingi za sekondari za kata ambazo leo hii ni kimbilio la Watanzania na zinafanya vizuri sana. Kwa waliweza kutransform imani ya watu kwamba haiwezekani kuwa na shule sekondari za kata na kuipeleka kwamba kumbe inawezekana na shule zile zikafanya vizuri zaidi. Kwa kubwa, nitumie fursa hii pia kutoa pole nyingi sana kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, familia yake, lakini pia wapiga kura wake waliokuwa wapiga kura wake wa Monduli na Watanzania kwa ujumla, kwamba kwa kweli tumempoteza jemedari mchapakazi na tunamwombea apumzike kwa amani.